A storybook powered by Pepsi.
Karibu kwenye ulimwengu wa simulizi. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Abdulrazak Gwota. Anza kwa kusubscribe kwenye chaneli yangu ili uwe wa kwanza kupata simulizi kali na za kusisimua. Leo tunaufungua ukurasa wa simulizi ya historia na rekodi za tangu kuanzishwa kwa timu ya mabingwa wa nchi, Simba Sport Club. Simba ndio klabu ya kwanza nchini kuvaa viatu kwenye mpira wa miguu. Simba ndio klabu ya kwanza nchini kupanda ndege kwenda kwenye mashindano, na Simba ndio klabu pekee nchini Tanzania iliyoweka rekodi ya kutoa taji la ubingwa mara 5 mfululizo. Historia ya klabu ya Simba ina simulizi ndefu na nyingi sana za ubabe uwanjani na hata mfumo na uundwaji wa timu ya Simba Sport Club tangu enzi iliyopita. Klabu ya Simba ya nchini Tanzania ilianzishwa mnamo mwaka 1936 ikiwa ni miaka 84 iliyopita katikati ya jiji la Dar es Salaam Kariakoo. Kwa sasa makao makuu ya klabu hii ipo mtaa wa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam. Klabu ya Simba kabla haijajulikana kwa jina hili la sasa hivi kama Simba Sport Club ilipitia katika zama za kuitwa majina tofauti tofauti na vipindi tofauti tofauti vya uongozi. Mnamo mwaka 1920 mji wa Dar es Salaam ulikuwa na vitongoji vinne. Miongoni mwa vitongoji vilivyokuwepo enzi hizo ni kitongoji cha Kisutu, kitongoji cha Kariakoo na kitongoji cha Mission Quarter. Ilipopita miaka 20 baadaye, yani mnamo mwaka 1940, mji ukaanza kupanuka na vitongoji vikazidi kuongezeka. Ndipo vilipoongezeka vitongoji kama kitongoji cha Magomeni, kitongoji cha Ilala, kitongoji cha Keko na kitongoji cha Mtoni. Kadri mji unapozidi kuongezeka, ndipo uchumi ulipokuwa unakuwa kwa kasi na kupelekea mabadiliko makubwa ya kisiasa. Hali ya uchumi na hali ya kisiasa ilipozidi kukua, ndipo vijana wa Kiafrika walipojikusanya pamoja kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Vijana waliojikusanya pamoja walifanikiwa kwa sababu watu walikuwa wakiishi kwa ujamaa na ukaribu sana enzi hizo, kwa sababu mji ulikuwa ni mchanga, yani ndio ulikuwa ndo kwanza unaanza. Timu hiyo ilikuwa ikimilikiwa na shirika la bandari lililokuwa likijulikana enzi hizo kama Tanganyika Landing and Shipping.